Karibu tena kwenye Pesa Vibe, mahali ambapo tunazungumzia pesa kwa lugha ya kawaida na maisha ya kila siku. Leo nataka nikushirikishe siri moja muhimu sana: jinsi ya kuhifadhi akiba bila kuhisi kama unajinyima au unapoteza raha ya maisha. Fikra za kawaida kuhusu akiba. Watu wengi huamini kwamba kuokoa pesa ni kwa ajili ya matajiri au watu wenye mishahara mikubwa, lakini ukweli ni huu: kiasi si kitu, nidhamu ndiyo kila kitu. Mfano, mama wa mboga anayehifadhi 5,000 kila wiki ana nafasi ya kujenga biashara kuliko mtu anayepata milioni 1 lakini anatumia yote bila mpango. Tafiti zinaonyesha watu wengi hawahifadhi pesa kwa sababu wanaogopa kujinyima. Swali kwa watazamaji, wewe huwa unaweka akiba mara ngapi? Komenti hapo chini. Siri tano za kuhifadhi akiba bila kuteseka. 1. Badili maneno unayotumia. Usiseme najinyima, sema najiandaa kwa kesho. Maneno yana nguvu sana kwenye tabia zako. 2. Tumia mfumo wa bahasha. Gawa hela zako katika bahasha: chakula, usafiri, matumizi, akiba. Bahasha ya akiba isiguswe kabisa. 3. Tumia kanuni ya 10% kwanza. Kila unachopata, toa 10% kabla ya kugusa ya matumizi mengine. Mfano, ukipata 50,000, tenga 5,000 mara moja. 4. Tengeneza akiba kwa malengo, si kwa uoga. Usihifadhi kwa sababu labda nitaugua. Weka lengo kama nitanunua mashine ya kuchomelea au nitalipia kozi ya ujuzi. 5. Tafuta akiba isiyoumiza, micro saving. Kuna apps kama Nala, Empower au hata Tigo Pesa Saving. Unaweka 1,000 kila siku bila kuacha. Komenti leo naanza kujiwekea akiba kama uko tayari kubadilika. Like, share na subscribe kwenye Pesa Vibe kwa content zaidi ya kusaidia maisha yako ya kifedha.